Yeye anapowezesha mipira Kajefa ingebidi, yani kibu cha kwanza cha pili ingebidi atoke aingie Ngoma. Kwa hiyo pale angebaki Ngoma, angebaki na nani? Angebaki na Mavambo. Baadaye ungemuingiza mapema nani? Mtu kama nani? Mtu kama Barua. Mwisho wa siku Barua anaingia dakika za mwisho, umemtoa Mavambo wakati Mavambo ndio injini ya timu. Leo unapozungumza Simba sasa hivi Mavambo ndio timu yake. Wewe unamtoeje? Na unapozidi kumtoa Mavambo kwenye timu ndio timu inazidi kudrop. Kwa hiyo hii tumewapa watu kusema kwa uzembe. Hii mechi tumefungwa kwa sababu ya uzembe. Hatujafungwa sababu viwango ni vidogo. Haina upangaji tu na kufanya ile sababu, kufanya sababu za kizembe. Narudia tena. Kilichofanyika leo kuiangusha Simba Sports Club ni kumtoa mtu kama nani? Mtu kama Mavambo ambaye ndio engine ya timu. Pili, Akajefa hii mechi ilikuwa imfai. Ilibidi tukae kipindi cha pili atoke aingie Ngoma. Kwa hiyo dabu ingecheza Akajefa, angecheza na nani? Angecheza na Ngoma na Ngoma pale angecheza na nani? Angecheza na Mavambo. Pili, kachelewa kuingia nani? Barua. Barua ni muhimili wa Simba Sports Club. Leo hii unakuja kuua timu, unamtoa mtu kama Mavambo. Wewe unategemea timu itafanya nini? Ndio maana watu wakapata nguvu ya kuweza kushambulia muda wote.
Mchungaji, labda unafikiri kwa nini mwalimu aliamua kumtoa Mavambo?
Mavambo alimtoa, alimuona kama amechoka. Lakini sasa mimi nikwambie, katika mtu ambaye ingebidi atoke mapema, ingebidi atoke baada kutoka Mavambo, angemwacha Mavambo, angetoka hata Kibu Dennis. Lakini unamwachaje mtu kama Mavambo, unamtoeje? Mimi alivyomtoa tu pale nikasema Simba kwa heri
Sawa, watu wanataka watu ili wakuelewe vizuri. Kwa nini unasema ni bora angemtoa Kibu Dennis na akamwacha Mavambo?
Mavambo ndio injini. Mavambo anajua kuzuia, Mavambo anaanzisha mashambulizi ya Simba Sports Club. Lingine kama naye sijaamini kupitiliza sasa kwanza sare. Sare ya leo tayari. Sare ya leo tayari anaweza kutupeleka sio sehemu nzuri.
Muulizeni atakapoteza na nani?
Yeah.
Matokeo ya mchezo wa leo pengine yanaashiria chochote kuelekea tarehe 19?
Yeah.
Muulizeni atakapoteza na nani?
Tarehe 19, tarehe 19 unavyoiona itaashumu leo jinsi tulivyocheza. Yanga watapata nguvu kuanzia leo. Kwamba mechi ya leo tumeshaanza kutoa sare. Mechi ya leo tulistahili kushinda.
Mashabiki wa mpira wengine hao.
Kwa hiyo kwangu mimi ndio hayo siku hii ya leo.